Ali Jabir Mwadini.
Mimi Ali Jabir Mwadini naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Ali Jabir Mwadini naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Ali Jabir Mwadini naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi yangu, katika kazi zangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Rais na ndugu viongozi, baada ya kiapo kwa waheshimiwa mabalozi, sasa kinachofuata ni kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, naomba kumkaribisha Kamishna wa Maadili Jaji Mstaafu Harold Nsekela kuongoza kiapo hicho. Baada ya kukabidhiwa viapo, naomba waheshimiwa mabalozi mtasimama kwa ajili ya kusoma viapo vyenu.
Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995 ambayo yanatamka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Justus Apok Nyamanga ninaahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo kwa nchi yangu na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano wa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu au wadhifa wangu kwa maslahi binafsi ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo ya kisheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitaomba, kushawishi, kutoa wala kupokea rushwa. Sitaomba, kutoa wala kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote, na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria.
Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia, urafiki au hali ya mtu. Nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapoacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimesoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubaliana na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Asante. Karibuni sasa mketi mtie saini viapo vyenu.
Ya mabalozi hao waliokula kiapo hivi punde tu, kiapo ambacho kimesimamiwa na Harold Nsekela, kamishna wa maadili. Sasa ni kutia saini kiapo kile ambacho ndicho kitakachoongoza ili kuzingatia maadili ya kazi yao ya ubalozi, kwani wao ndio watakaokuwa kioo cha Tanzania huko watakapokwenda. Watakaoyafanya ndio yataakisi hali halisi ya nchi yetu ya Tanzania. Wakifanya vibaya itakuwa ni ubaya kwa Tanzania, wakifanya mema ni mema kwa Tanzania. Na mabalozi watano kwa siku leo.
Mheshimiwa Balozi John Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Waheshimiwa mawaziri mliopo hapa na naibu mawaziri, Mheshimiwa Rais, katika tukio hili naomba utambue uwepo pia wa viongozi wengine walioungana nawe katika kuwaapisha waheshimiwa mabalozi hawa watano. Naomba utambue uwepo wa viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wakiongozwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi General Venance Salvatore Mabeyo. Tunao viongozi wa mkoa wa Dodoma wakiongozwa na mkuu wa mkoa Dr. Benedict Mahenge. Tunaye Judge Lameck Mlacha, jaji wa Mahakama Kuu Dodoma. Tunao makatibu wakuu, tunaye katibu mkuu wa ofisi ya Rais Ikulu Dr. Moses Kusiluka na katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Faraji Mnyepe. Tunaye kamishna wa maadili Jaji mstaafu Harold Nsekela ambaye hivi punde amewaapisha waheshimiwa mabalozi kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma, na tunao viongozi mbalimbali wa dini na wageni mbalimbali waalikwa, zikiwemo familia za waheshimiwa mabalozi walioapishwa hivi punde. Mheshimiwa Rais, kwa ratiba yetu hapa sasa tutakuwa na salamu fupi za dakika mbili mbili kabla ya kwenda kwenye ratiba ya picha, na labda kama pia wewe mwenyewe utakuwa na jambo la kuzungumza kwa viongozi hawa na Watanzania wanaofuatilia tukio hili, pia itakuwa ni wakati wake. Kwa hivyo basi, Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba nikaribishe salamu kutoka kwa viongozi wawili, na nianze na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa dakika mbili atoe salamu kabla ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi Injinia John Kijazi, Waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Mwenyekiti wa CCM Mkoa wa Dodoma, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wabunge na familia za wateuliwa ambao leo wameapishwa kuwa wabunge. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu kwa kuturuzuku uhai na kutupa nafasi ya kukutana hapa Ikulu ya Chamwino kwenye shughuli hii muhimu. Mheshimiwa Rais, pia nichukue fursa hii kukupongeza sana. Moja, kwa uteuzi wa mabalozi uliofanya, lakini pili kwa kuifanya sherehe hii leo hapa Chamwino ambayo inazidi kudhihirisha kwamba kweli umehamia Dodoma kama ambavyo umekuwa unatueleza kila wakati.
Tatu, nichukue fursa hii kuwapongeza lakini pia kuwapa pole mabalozi ambao wameteuliwa. Major General Anselm Shigongo Bahati ambaye Mheshimiwa Rais umemteua kwenda kukuwakilisha katika Jamhuri ya Kiarabu ya Misri. Mheshimiwa Mohamed Abdalla Mtonga ambaye Mheshimiwa Rais umemteua kwenda kukuwakilisha katika Umoja wa Falme za Kiarabu na atakuwa Abu Dhabi. Mheshimiwa Rais kwa kumteua Dr. Jill Elibariki Maleko ambaye umemteua kwenda kuwa balozi wako katika Jamhuri ya Burundi. Pia Mheshimiwa Rais tunakushukuru kwa kumteua Balozi Justus Abwok Nyamanga ambaye umemteua kwenda kuwakilisha katika nchi ya Ubelgiji na Jumuiya ya Ulaya. Pia Mheshimiwa Rais tunakushukuru kwa kumteua Balozi Ali Jabiri Mwadini ambaye umemteua kwenda kuwakilisha katika ufalme wa Saudi Arabia. Kwa hiyo nichukue fursa hii Mheshimiwa Rais kuwapongeza hawa wote wateuliwa uliowapa, lakini pia kuwapa pole, lakini pia kuwapa shime katika kazi ambayo wanakwenda kuifanya, wakijua kwamba wao umewaamini kwenda kuwa jicho lako, sikio lako na mdomo wako huko wanakokwenda. Kwa wakaifanye na kuitenda kazi yao kwa uzalendo, uadilifu na uaminifu wa hali ya juu. Mheshimiwa Rais, tumekwisha kuwa na vikao mbalimbali na mabalozi hawa ambao sasa umewaapisha na tutafanya vikao hivyo. Na miongoni mwa mambo ambayo Mheshimiwa Rais tumeyasisitiza na naomba niyaseme hadharani ili na wewe yasikie na Watanzania wayasikie. Waheshimiwa mabalozi, mnakwenda katika nchi ambazo mnakwenda kuziwakilisha. Moja ya udhaifu mkubwa ambao tumeubaini ni usimamizi wa fedha na mali katika balozi. Ni udhaifu mkubwa. Naomba mwende msimamie fedha na mali katika balozi, viwanja, majengo na fedha. Mheshimiwa Rais, tumebaini baada ya kupata taarifa kutoka kwa balozi wetu Addis Ababa, kumefanyika ubadhirifu na wizi mkubwa wa fedha katika ubalozi wetu wa Addis Ababa. Wizara ilichukua hatua mwezi wa 10 kumpeleka mkaguzi wa ndani kwenda kufanya ukaguzi. Ameleta ripoti tuliwasilisha kwa Chief Secretary na sasa imekabidhiwa PCCB ili mwambata fedha aliyekuwepo kabla ya kurejeshwa, hatua za kisheria zichukuliwe. Na Mheshimiwa Rais, tayari PCCB wamekwisha anza zoezi hilo na mtu huyo sasa yuko mikononi mwa serikali. Lakini tutafanya ukaguzi wa mara kwa mara wa kushtukiza, ingawa anayetia sahihi hundi ni HOC na mwambata fedha. Tunawaomba mabalozi msimamie, msisubiri. Kanuni zipo, lakini kanuni haziko pale kuwafanya nyinyi muwe hands off but eyes on. Na tutafanya ukaguzi Mheshimiwa Rais. Na jambo la kusikitisha hapo Addis Ababa, CAG amekwenda kufanya ukaguzi na daima wamepewa hati safi. Haiwezekani hati safi itolewe kumbe pana ubadhirifu. Kwa hiyo pamoja na CAG, Mheshimiwa Rais, sisi tutachukua hatua pia ya kufanya ukaguzi wenyewe kutumia ukaguzi wa ndani. Hamwezi kupewa hati safi halafu kesho mnagundua ubadhirifu mkubwa wa fedha. Kwa hiyo waheshimiwa mabalozi, tuliongea faragani, lakini kuna wakati ndugu lazima waambiane hadharani. Kasimamieni fedha na mali zetu zilizoko nje. Tuna viwanja vingi, tuna majengo mengi. Niliwaambia na nasema hadharani, nataka ndani ya muda mfupi mlete inventory ya majengo yote na hali yake na viwanja vyote na hali yake. Hizo ni mali ambazo zimenunuliwa na Watanzania maskini, tuzitunze, tuzitumie. Na mimi Mheshimiwa Rais, swala la majengo na fedha nitalisimamia kwa nguvu zangu zote. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alinunua viwanja vingi katika prime areas nje. Kizazi chetu kitakuwa kimefanya makosa makubwa tusipozitunza na kuzitumia mali hivyo vizuri. Kwa hiyo waheshimiwa mabalozi, ndio maana nimewapa pia pole, mkifika hakikisheni. Hatua nyingine ambayo Mheshimiwa Rais tumeichukua na kushukuru, tumerudisha maambata fedha wote waliokaa muda mrefu. Kuna vituo mwambata fedha alikuwa amekaa miaka 17, miaka 15, miaka 10. Na ndio maana wanakwenda wakaguzi, hati safi, anakwenda mkaguzi wa ndani na ushahidi tunao, madudu ya ajabu. Kwa hiyo waheshimiwa mabalozi, niwapongeze kwa dhamana kubwa mliopewa, lakini niwape pole kwamba mnakwenda kuanza kazi katika mazingira ambayo tungependa kujua nini kinaendana.
Na sisi tutachukua hatua za ndani, Mheshimiwa Rais, kuhakikisha jambo hilo halivumiliwi na halitendeki. Na nimshukuru sana Brigadier General Mbungo kwa kuchukua hatua za haraka kuhusu hayo ambayo tumearifu kwake yaliyotokea Addis Ababa. Na Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema, sitaki kutaja vituo vingine hadharani, lakini nitakupa taarifa vituo gani vingine tuna wasiwasi, na tayari wakaguzi wetu wa ndani wanaondoka mara moja kwenda kwenye vituo hivyo kukagua ili watuletee ripoti. Mheshimiwa Rais, nichukue hatua hii, hadhara hii pia kusema, ingawa najua nina muda mfupi. Umekuwa unafanya kazi kubwa ya kutusaidia kupata maendeleo. Lakini mara nyingi umekuwa pia unasema kwamba maendeleo haya yameongeza vitendo vya hujuma na mabeberu. Kila unapofanya jitihada ya kuifanya nchi hii ipige hatua, na wao wanakesha kurudisha nyuma. Baada ya hatua walizochukua za kuondoa ubadhirifu wa fedha na matumizi yasiyofaa na ukusanyaji mzuri wa mapato, sehemu moja ambayo Mheshimiwa Rais umeamua kuwekeza ili nchi yetu ipige maendeleo ni kulifufua shirika la ndege la Air Tanzania kwa kununua ndege. Na hizi ndege, Mheshimiwa Rais, zinanunuliwa kwa fedha ambayo pia ingeweza kuwa na mahitaji mengine, lakini fedha hii ni muhimu ili tuimarishe utalii, ili tuongeze fedha. Lakini juzi limetokea jambo la kusikitisha ambalo ni vyema pia Watanzania walielewe jinsi ambavyo hujuma za kibeberu zinafanyika kurudisha nyuma kasi ya maendeleo yetu ambayo Mheshimiwa Rais anaisimamia. Tena kwa mara ya tatu, ndege ambayo ilikuwa ifike Tanzania imekamatwa Canada na kesi iko mahakamani. Na aliyefanya hivyo, Mheshimiwa Rais, ni mtu yule yule ambaye alikamata ndege yetu Afrika ya Kusini, tukaenda mahakamani tukamshinda, amekata rufaa Mheshimiwa Rais, na wiki iliyopita ameshindwa tena rufaa Afrika ya Kusini. Huyo huyo sasa amekimbilia Canada, amekamata ndege ya Bombardier Q400 ambayo ilikuwa ifike nchini. Na jambo linalosikitisha, ndege kutoka Marekani Dreamliner mbili hazikushikwa, zimefika. Lakini kila ndege inapotakiwa kuondoka Canada, tunashangaa hao watu, hao matapeli wanajuaje na ndege zinakwenda kukamatwa. Jana nilichukua hatua ya kumuita balozi wa Canada hapa nchini na alifika Dodoma. Na ndio maana Mheshimiwa Rais mchana hukuniona kwenye shughuli hizo, kwa sababu tulikuwa na mazungumzo yake naye marefu. Nimemwambia kinaga ubaga, bila kupepesa macho, bila tashwishwi, kwamba hatufurahishwi kabisa kwa tabia na vitendo hivi vya kila ndege yetu inapotakiwa kuondoka Canada kurudi Tanzania inakamatwa. Na nimemwambia sio tu kwamba tunasikitika, lakini tumekasirika. Na kwa maana hiyo tunafikiri, Mheshimiwa Rais, kukushauri kama Canada inaendelea kuruhusu vitu kama hivyo, sio wao peke yao wanaotengeneza ndege. Kufanya makosa kwenda kununua ndege Canada, ziko nchi nyingine, hata Brazil wanatengeneza ndege. Lakini Mheshimiwa Rais, pamoja na hatua ya kumwita balozi na kumweleza jana hapa Dodoma, tumechukua hatua nyingine, Mheshimiwa Rais, ya kuhakikisha jambo hili tunalisimamia kwa haraka. Tayari tumekwisha kupata wanasheria kule Canada, na ninavyozungumza jana, hatua zote za kimahakama za sisi kutetea haki yetu kwa kuzingatia kwamba mtu huyu tumemshinda Afrika ya Kusini kwenye kesi ya awali ya msingi na kwenye rufaa. Tunaamini jambo hili sisi, hoja yetu kubwa ni kuwaeleza mahakama za Canada kwamba mtu huyu ni vexatious, anafanya forum shopping. Jambo hilo hilo amekwenda kwenye mahakama za nchi nyingine ameshindwa, na ile ni judgment in rem, sio judgment in person. Vijana wetu, Mheshimiwa Rais, wanafanya hivyo, na ninavyozungumza hivi maandalizi pia wanasheria wetu pamoja na katibu mkuu wa uchukuzi kuondoka nchini kwenda Canada kuungana na wanasheria wale ili kuhakikisha tunatetea na hiyo ndege irudi, Mheshimiwa Rais, zimekamilika. Mara nyingi ulipokuwa unazungumzia swala la hujuma na ubeberu, ni kiri unasikia, lakini kuna wakati unakuwa huna hakika. Sasa Mheshimiwa Rais, naelewa unalolisema. Sasa tunaelewa kwamba kila unapoongeza juhudi ya kuleta maendeleo ya nchi hii, wako ambao wanakesha, hao mabeberu wa nje, lakini kwa kutumiwa na baadhi ya watu ndani ya nchi kwa faida zao za muda mfupi. Haiwezekani kila ndege inapokwenda kufanyiwa majaribio inasingiziwa hali ya hewa mbaya afu baadaye inakamatwa. Lazima kuna collusion. Sasa sisi wote, Mheshimiwa Rais wa Tanzania, ndege hizi hununui kwa faida yako wala faida ya familia yako. Ni jambo ambalo Mheshimiwa Rais unisamee, nimeona niliseme ili Watanzania waelewe kwamba unafanya juhudi kubwa, lakini wako wanaokesha usiku mzima wanaunguruma ili wairarue nchi hii kama simba aungurumaye. Na nimetafakari sana Mheshimiwa Rais, kwa mabalozi, na kwenda kuwa mabalozi wa nchi yetu katika kipindi kigumu. Sitaki kuchukua muda mrefu, nimepewa dakika 2. Lakini kwenu mkaisome Zaburi ya 105 aya ya kwanza mpaka ya 11. Zaburi ya 105 aya ya kwanza mpaka ya 11. Mjue mnachaguliwa kwenda kwa mabalozi wakati simba anaunguruma ili amrarue asiyekuwa na hatia. Lakini mjue mnakwenda kuyatangaza mambo mema ya Tanzania, ya maendeleo makubwa yanayosimamiwa katika awamu ya 5. Muwe sikio la nchi hii, muwe macho ya nchi hii, muwe mdomo wa nchi hii, na zaidi mtunze uaminifu na imani ambayo Mheshimiwa Rais amewapa. Na nyote mnafahamu Mheshimiwa Rais alivyo na imani na nyinyi. Msivunje viapo vyenu, lakini pia msiwe legelege na huruma kwa watoto kuchezea habari za nchi. Lakini wakati huu huu msisite kusimamia na mtuarifu mapema mnaposikia viashiria vyote vya hatari kwa nchi yetu ili hatua zichukuliwe. Mheshimiwa Rais, uniwie radhi kwa kuchukua muda mwingi kuliko ulivyotengwa, lakini nilidhani mambo haya mawili niyaseme ili Watanzania wafahamu. Na Watanzania, huu ndio wakati wa kusimama kuitetea nchi yetu kidete. Sio kazi ya vyombo vya ulinzi na usalama peke yake, ni kazi ya kila mmoja wetu. Na wale wote wanaoshirikiana na mabeberu wa nje kuhujumu nchi hii wajitafakari zaidi. Hawaisaidii nchi hii, lakini wanajisaliti pia wao wenyewe. Hawana nchi nyingine nje ya Tanzania. Na maendeleo ya Tanzania ni maendeleo yao. Kuyahujumu hayo, sio tu wanajipalia mkaa wa moto, lakini pia wanafanya vitendo visivyostahili kuvumiliwa. Mheshimiwa Rais, nirudie tena kukushukuru wewe kwa kuwateua hawa mabalozi. Nirudie tena kuwapongeza mabalozi na kuwapa pole, lakini niwape shime mkaitende kazi yenu kwa uaminifu. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Asante sana Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba kumkaribisha Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa dakika chache atoe salamu. Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri wote, Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Jaji Msekela, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, makatibu wakuu, waheshimiwa wabunge wote mlioko hapa. Natambua leo tuko hapa na waheshimiwa mabalozi ambao wametoka kuapishwa muda mfupi, na wote ambao mko hapa pamoja na familia za waheshimiwa mabalozi wetu. Mheshimiwa Rais, kwanza nianze kwa kupongeza wewe binafsi. Sasa uko Dodoma na jana umefanya kazi kubwa sana hapa Dodoma kwa kuipitia miradi mbalimbali, miradi inayothibitisha uwepo wa makao makuu imara ambayo tayari imeanza kazi. Lakini mbili, nitumie nafasi hii kuwapongeza waheshimiwa mabalozi kwa kuaminiwa na kupewa na wadhifa ambao mmepewa kwa niaba ya Tanzania kwenda kutuwakilisha huko nje ya nchi. Mheshimiwa Rais anawaamini sana.
Na sisi Watanzania tunawaamini kwenda kutuwakilisha kwenye nchi hizo. Jukumu kubwa mlilonalo, kwanza kuimarisha mahusiano ya nchi yetu na nchi mnazokwenda kufanyia kazi, kuimarisha diplomasia yetu na kuhakikisha kwamba mahusiano haya yanaendelezwa. Na kwenye nchi mnazokwenda tunayo historia mzuri ya kuwa na mahusiano mazuri kwa muda mrefu. Kwa hiyo mnalo jukumu kubwa la kwenda kusimamia diplomasia hiyo ili tuendelee kupata fursa ya kuimarisha yale yote ambayo tunahitaji. Waheshimiwa balozi, nendeni kwenye nchi ambazo mnazokwenda, mtambue kwamba Tanzania ina interest kwenye nchi hizo. Nyie wote mnajua matakwa ya serikali yetu sasa ambayo Mheshimiwa Rais amebainisha wazi. Moja ni kuhakikisha kwamba tunainua uchumi wetu wa ndani kwa kutumia viwanda. Mnalo jukumu la kuhakikisha kwamba nchi yetu inaimarika kiuchumi kwa kusimamia maeneo yote yaliyoko kwenye maeneo yenu au fursa zilizoko kwenye nchi mnakokwenda zitakazosaidia kuimarisha uchumi wetu. Tunayo matumaini makubwa juu yenu, na tukupitia nyie tunaamini nchi zenu zitatoa mchango mkubwa sasa kwenye uchumi wetu wa nchi. Waheshimiwa mabalozi, mnapokwenda kwenye nchi zenu tunao Watanzania kule. Mara kadhaa nilipopata fursa kutembelea kwenye nchi mbalimbali na kukutana Watanzania walio kwenye nchi hizo, walio wengi hawafahamiki na balozi zetu. Kwa ni muhimu sana na nyie mkatambua Watanzania walioko huko, ili na wao waendelee kuhamasishwa kuisemea nchi yetu, kuilinda nchi yetu, lakini pia kuchangia uchumi wa nchi yetu kwa namna mbalimbali. Mwatambue, muwe na nafasi za kukutana nao, ili na wao wapate fursa pia ya kuona kwamba serikali yetu inawatambua uwepo wao huko waliko na kwamba tunahitaji mchango wao ili kuimarisha maslahi ya nchi yetu. Mheshimiwa Mbalozi, eneo jingine ni hili ambalo serikali wakati wote tumelisimamia la matumizi sahihi ya rasilimali. Mheshimiwa Waziri wetu wa mambo ya nje ameeleza vizuri na analisimamia vizuri, na naamini atapata fursa nzuri ya kubainisha maeneo hayo yote yanayosimamia matumizi mazuri ya rasilimali zetu, fedha na watu pia. Tumejaribu kuweka idadi nzuri inayoweza kutekeleza majukumu katika kila balozi. Mnaweza kwenda huko mkajikuta mko wawili watatu, fanyeni kazi. Lakini pia udhibiti wa matumizi ya fedha kama ambavyo vimeelezwa, sikusudii kurudia, ni muhimu sana na nyie mkasimamie matumizi mazuri ya rasilimali fedha, mkitambua kwamba sehemu kubwa ya fedha zinahitajika ndani ya nchi kwa ajili ya kuchangia kwenye maeneo yanayosaidia katika kuleta maendeleo ndani ya nchi. Jambo hili kama ambavyo limeelezwa, kaguzi zinaendelea, lakini pia tunahitaji na nyie mwe mstari wa mbele katika kusimamia. Lakini jambo jingine ambalo ningependa nitumie nafasi kuwakumbushia Waheshimiwa mabalozi ni pale ambako tunahitaji taarifa za utendaji kutoka ofisi zenu. Hatufanyi kazi za ubalozi kwa kwenda kukaa tu kwenye nchi hizo, lakini tunahitaji kila balozi ajue wajibu wake, lakini tunahitaji kujua umefanya nini katika kipindi gani. Tumetoa maelekezo thabiti ya kupata ripoti ya utendaji wenu katika kila balozi katika kila miezi mitatu, ili tuone katika kipindi hicho umefanya nini, tumefanikiwa kwa kiasi gani, na hiyo itakusaidia pia na wewe mwenyewe kujifanyia tathmini. Ripoti zenu kama kawaida zitaenda ofisi ya Wizara ya Mambo ya Nje, lakini pia na kupata ofisini kwangu kwa ajili ya kujumuisha yale mafanikio tunayopata pia kutoka kwenye balozi zenu. Nendeni mkafanye kazi. Hakikisheni mnatuletea ripoti ya nini mnafanya. Pale ambako tunaona ripoti hizi hazina tija kwetu, pia tutakuwa na tija na uwepo wako kwenye nchi hiyo. Ili lazima tuelezane wazi na Mheshimiwa Waziri wa Nje usimamie vizuri eneo hili, ili uwepo wa mabalozi kwenye nchi zile lazima ulete tija kwenye nchi yetu pia. Mheshimiwa Rais, tunajua na wewe utapata nafasi ya kusema mengi na kuagiza, na hasa maeneo ambayo ungependa yasimamiwe na mabalozi wetu, na mimi niishie hapo kwa kuwatakia safari njema na kazi njema kwenye nchi mnakokwenda. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kama una jambo la kuzungumza na viongozi hawa, kwa heshima na taadhima naomba nikupe nafasi, lakini kama sivyo, basi ratiba yetu inayofuata ni ya picha za kumbukumbu. Karibu Mheshimiwa Rais.
Habari za asubuhi. Asalamu alaykum. Najua mengi yamezungumzwa, kwa hiyo nisingependa sana kuzungumza. Na mimi nawapongeza, lakini nawapongeza hasa kwa kuwa mabalozi wa kwanza kuapishwa hapa Dodoma. Kwa hiyo matokeo ya kazi zenu yatakayokuwa yanatokea kule ni lazima ya reflect na makao mapya ya nchi yetu. Kwa hiyo hongereni sana, nendeni mkachape kazi na Mungu awajalie. Mkamtangulize Mungu katika kazi zenu. Ninawatakia mafanikio mema.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Na mtazamaji wa TBC1 naye unatusikiliza kupitia TBC Taifa, redio yetu ya taifa. Lile zoezi kubwa la kuapishwa kama balozi watano wa Tanzania wanaokwenda kuwakilisha nchi yetu ya Tanzania katika nchi mbalimbali ikiwemo Misri, Umoja wa Falme za Kiarabu, Ubelgiji, Saudi Arabia, Burundi, pamoja na Ubelgiji, Umoja wa Falme za Kiarabu, Misri, Saudi Arabia pamoja na Burundi. Zoezi hilo ndio limekamilika kwa viongozi kadhaa kuzungumza, akiwemo Mheshimiwa Rais ambaye amezungumza machache tu hivi punde kwa kuwashukuru na vile vile kuambia kwamba wao wameweka historia iliyokuwa ubalozi wa kwanza kuapishwa katika Ikulu ya Chamwino. Balozi wote tumekuwa tumewashuhudia wakiapishwa katika Ikulu ya hapa Dar es Salaam Magogoni, lakini hao ndio wameweka historia ya kuwa balozi wa kwanza wa Tanzania kuapishwa katika Ikulu ya Chamwino, moja ya makazi mapya kabisa kwa Mheshimiwa Rais. Kumbuka hii ni azma yake ambayo aliiweka tangu anaingia madarakani kwamba lazima atahamia huko Dodoma na Dodoma yenyewe kuwa makao makuu ya nchi. Kumbuka tukio hili la kuapishwa ndio limefikia tamati hivyo, kwa mabalozi hao kuapishwa, akiwemo balozi wa Tanzania nchini Misri Meja Jenerali Anselm Shigongo, alikadhalika balozi wa Tanzania katika Umoja wa Falme za Kiarabu UAE kule Abu Dhabi Mohamed Abdalla Mtonga, alikadhalika balozi wa Ubelgiji Justus Abuk Nyamanga, balozi wa Tanzania nchini Saudi Arabia Ali Jabir Madini na balozi wa Tanzania nchini Burundi Dr. Jili Elbariki Maleko. Kila laheri kwao. Kubwa zaidi ni kwenda kuwa balozi wazuri tu wa nchi yetu ya Tanzania, kutangaza yale yote mazuri na vivyo kuvutia wale wawekezaji ambao wako katika nchi hizo kuja kuwekeza katika nchi yetu ya Tanzania, hususan katika sekta ya viwanda ambayo kwa sasa ndio imekuwa muhimili mkubwa kabisa kuelekea ule uchumi wa kati. Sisi hatuna la ziada, lakini kinachoendelea kwa sasa pale Chamwino ni upigaji wa picha kama unavyoona hapo, ni upigaji huo wa picha. Kwa wale ambao wanatutazama kupitia TBC1 unaweza kushuhudia ni mabalozi mbalimbali hao wakiwa pamoja na Mheshimiwa Rais, halikadhalika Mheshimiwa Waziri Mkuu, bila kusahau Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi pamoja na Waziri wa Ulinzi Daktari Hussein Mwinyi. Hapa ni katika makao makuu, ndio Ikulu ya Chamwino hiyo, ndio Ikulu ya Chamwino hiyo ambapo kwa sasa Mheshimiwa Rais ndo anahamia, naweza kusema ndo tayari ameshahamia. Picha inafuata sasa mara baada ya mabalozi wale, sasa ni Mheshimiwa Rais anapiga picha na viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama. Yuko mkuu wa majeshi, yuko mkuu wa jeshi la polisi, mkurugenzi mkuu idara ya usalama, mkurugenzi mkuu, kamishna wa magereza, kamishna wa uhamiaji. Wao tayari wameshamaliza kupiga picha hapo, na sasa linafuata kundi lingine. Kumbuka hayo yote yanajiri ikiwa ni siku ya tatu leo ya ziara ya Mheshimiwa Rais kule katika jiji la Dodoma aliyoanza juzi. Miongoni mwa mambo ambayo aliyofanya jana ni pamoja na kuweka mawe ya msingi katika soko kuu la Dodoma.
Moja ya masoko ambayo yatakuwa ya kisasa kabisa litakalokamilika rasmi mwakani mwaka 2020. Vile vile aliweka jiwe la msingi katika stendi kuu ya Dodoma na mambo mengine kama hayo. Lakini katika siku yake ya kwanza juzi alifanikiwa kufika pale katika chuo kikuu cha Dodoma ambapo kulikuwa kukifanyika yale mahafali ya chuo kile na kukabidhiwa ile naweza kusema ni daktari falsafa ya udaktari katika chuo kikuu cha Dodoma juzi. Na mahafali yale yamefanyika kwa juzi na jana ameendelea tena kama kawaida. Kwa hiyo ni bado yuko na tunamtaraji kesho, ikiwa imesalia siku ya leo tu, kesho ndio lile zoezi muhimu kabisa tulikuwa tukilisubiri kwa hamu kubwa la uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo naye kwa kuwa alijiandikisha katika eneo hilo la Chamwino ambapo ndipo yalipo makazi yake na ndipo ilipo Ikulu, basi tunataraji kesho hiyo naye ndipo atakapopiga kura. Kwa hiyo tunataraji kwamba tutayashuhudia mengi tu wakati atakapokwenda kupiga kura, akiungana na mamilioni wa Tanzania ambao nao kesho watashiriki katika zoezi zima la uchaguzi wa serikali za mitaa. Bila shaka mara baada ya kukamilisha zoezi hilo, basi atarejea Dar es Salaam ama kama atabaki kule Dodoma kuendelea na shughuli zake kama kawaida, basi hayo yote tutafahamu mara baada ya zoezi hilo la hapo kesho. Lakini kwa leo Chamwino ni matangazo tu ya moja kwa moja haya ya kuapishwa kwa mabalozi wa Tanzania, wawakilishi wetu hawa katika nchi mbalimbali. Ni nchi tano hii: nchi ya Misri, Umoja wa Falme za Kiarabu kule Abu Dhabi au wengi wanafahamu kama Dubai, halikadhalika Ubelgiji, Saudi Arabia pamoja na Burundi. Na balozi wa Tanzania ambaye atatuwakilisha kule nchini Misri atakuwa ni Meja Jenerali Anselm Shigongo. Vile vile balozi atakayetuwakilisha kule katika Umoja wa Falme za Kiarabu Abu Dhabi kule ni Mohamed Abdalla Mtonga, wakati balozi wa Tanzania atakayekwenda kutuwakilisha kule nchini Ubelgiji atakuwa ni Justus Abuk Nyamanga, na balozi atakayekwenda kutuwakilisha kule katika nchi ya Saudi Arabia kule Riyadh kule ni Ali Jabir Mwadini, na balozi ambaye atakwenda kutuwakilisha kule nchini Burundi ni Dr. Jili Elbariki Maleko. Bila shaka zoezi hili la piga picha ndio limekamilika hivyo, na Mheshimiwa Rais ndio huyo sasa ana salimiana pale na baadhi ya viongozi mbalimbali ambao wamehudhuria katika hafla hii ya kuapisha kwa mabalozi hao, wakiwemo viongozi wa serikali yenyewe ya mkoa wa Dodoma na wilaya zake, na halikadhalika baadhi ya viongozi kutoka taasisi mbalimbali ambao nao wamealikwa katika hafla hii, na naweza kusema kwamba ndio shughuli imekamilika hivyo. Na ni picha tu zile za mabalozi ambao unajua lazima ukiwepo katika hafla kama hii, basi si vibaya kuchukua familia yako na baadhi ya watoto wako nao kwenda kukushuhudia na kuweka historia kwamba tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2019 niliteuliwa kuwa balozi wa Tanzania katika nchi fulani. Niliteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Misri, niliteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini UAE, niliteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Ubelgiji, niliteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Saudi Arabia, niliteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Burundi. Kwa hiyo ni wale mabalozi tu na familia zao sasa, mke pamoja na watoto wakipiga picha zile za ukumbusho kwa ajili ya kuziweka ukutani na kuweka historia. Ni wako watano, kwa hiyo imetoka familia ya kwanza na balozi wake, imekuja familia ya pili, itakuja ya tatu, itakuja familia ya nne, itakuja familia ya tano, kwa maana kwamba mabalozi wa Misri Meja Jenerali Anselm Shigongo naye atapiga picha na familia yake hapo. Balozi wa Tanzania nchini UAE ama Umoja wa Falme za Kiarabu Mohamed Abdalla Mtonga naye atapiga picha na familia yake hapo na Mheshimiwa Rais. Balozi wa Ubelgiji naye atapata nafasi Justus Abuk Nyamanga kupiga picha yeye na familia yake. Halikadhalika balozi wa Tanzania kule Saudi Arabia Ali Jabir Mwadini naye na familia yake nao watapata nafasi ya kupiga picha hapo na familia yake, na balozi wa Burundi Dr. Jili Elbariki Maleko naye atapata nafasi ya Piga picha hapo na Mheshimiwa Rais. Ni moja ya matukio ya kihistoria, lakini kubwa ni kwenda kufanya kazi. Tunakuteua na ndio maana walikula vile viapo vya uadilifu kama vilivyosimamiwa na kamishna wa maadili Harold Nsekela kwamba tunakuapisha, tukupi ile ukajiachia, ukalebata uko Misri, ukalebata uko Umoja wa Falme za Kiarabu, ukalebata uko Ubelgiji, ukalebata kwa sababu hapana, tunakuapisha, tunakukabidhi majukumu ukafanye kazi kubwa ya kuitangaza nchi yetu, kutangaza mazuri yote ya nchi yetu, lakini kikubwa zaidi ni kuvutia wawekezaji kutoka katika nchi ambayo umepelekwa kuja kuwekeza nchini Tanzania. Na zoezi lile la baadhi ya mabalozi wale ambao wameapishwa hivi punde tu kupiga picha na Mheshimiwa Rais na familia zao ndio limehitimika hivyo. Sasa Mheshimiwa Rais ndo anazunguka hapa na pale kwa ajili ya kusalimiana na watu wawili watatu na kuulizana hali za hapa na pale. Naam, tumsikilize Mheshimiwa Rais. Anazungumza, lakini kidogo naona sauti ilikuwa haiko sawa. Bila shaka kulikuwa na tatizo kidogo la sauti kutoka huko Chamwino Dodoma, lakini alikuwa akizungumza machache, lakini ndio kwa bahati mbaya tu kuyapata, utatuia radhi kwa hilo. Zoezi zima lilikuwa limetuleta hapa katika Ikulu ya Chamwino Dodoma, ndio hivyo limehitimika, na lilikuwa ni la kuapishwa kwa mabalozi watano wa Tanzania wanaokwenda kuziwakilisha nchi za Misri, UAE, nchi ya Ubelgiji, Saudi Arabia na Burundi. Limehitimika hivyo na lilikuwa likifanyika hapa katika Ikulu ya Chamwino Dodoma, na miongoni mwa walioapishwa leo na ambao watakwenda sasa kuitangaza nchi yetu ya Tanzania huko wanakokwenda ama kuiwakilisha nchi yetu ya Tanzania huko wanakokwenda ni pamoja na balozi wa Tanzania nchini Misri Meja Jenerali Anselm Shigongo, balozi wa Tanzania nchini Umoja wa Falme za Kiarabu kule Abu Dhabi ni Mohamed Abdalla Mtonga, yeye atakwenda kuiwakilisha Tanzania huko Umoja wa Falme za Kiarabu. Justus Abuk Nyamanga yeye atakuwa ni balozi wa Tanzania, atakwenda kuiwakilisha kule nchini Ubelgiji, na Ali Jabir Mwadini yeye atakwenda kuiwakilisha nchi yetu ya Tanzania kule Saudi Arabia. Wakati wa mwisho ni Dr. Jili Elbariki Maleko, yeye anakwenda kuiwakilisha nchi yetu ya Tanzania kule nchini Burundi, majirani zetu kabisa hawa hapa jirani. Yote kwa yote haya ni katika kujenga tu ule ushirikiano wa karibu na kuendeleza ule uhusiano wa kindugu ulioko baina ya nchi hizi ambazo mabalozi hao wamekwenda kuiwakilisha nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ni katika kuleta ule mahusiano wa karibu, kufanya kazi kwa pamoja, kushirikiana katika mambo mbalimbali ikiwemo ya kiuchumi, ya kijamii na hata ya kisiasa.